Mpate buses ili ya kwamba mnaweza kuwa na nafasi ya kuwa kwenda kwa matrips wakati wale ambao wameperform vizuri mnaweza enda kule kuwa mkaweze kuwa expose mkaende kule nje, na pia ikaweze kupatia pia nafasi walimu ambao wanaweza kuwa pia wamefanya vizuri, wanaweza kwenda katika Kisumu wapi, katika hali ya kuwa exposed na kuona at least pia kujiburudisha kidogo kwa sababu ya good performance. Na ndio sababu nilikuwa nasema kila mahali, kila mahali ya kwamba tunataka tukuwe na buses, kwa sababu wewe kupata buses moja kwa shule watakuhitaji ukuwe na karibu 70,000. So hiyo imekuwa very expensive to our local schools, na nimesema lazima shule zipate hizo buses. Na hii imefanyika kwa sababu tulikuwa na ile process ambayo nilianza na nikapush mheshimiwa ambaye alikuwa na mheshimiwa pia akaanzisha hiyo process, lakini mimi nikasema wakati nilikuwa mbunge, hii safari lazima nimalize, na leo tumeleta buses tano na kuna shule ambazo hazijapata, lakini nataka niwaassure ya kwamba in every financial year tutakuwa tunanunua buses tano kwenda mbele. Sasa zile shule ambazo hazijapata, kuna kama Makhwale, kuna Lubinu Girls, kuna kule Khaimba, kuna zile shule kama kule Maola, kuna shule kama Eluche, kuna shule kama Bubole, kuna shule mingi kote kote ambazo hazijapata. I'll make sure kwamba mmepata zile buses zenu ili ya kwamba mkuwe kama wenzenu. Alafu kwa sababu haya yote yanafanyika kwa sababu ya bursaries. Leo nataka nishukuru wananchi, watu wa Mumias East Constituency, kwa sababu Mumias East Constituency imekuwa among the 35 constituencies in the entire country ambazo zimekuwa za kwanza kuleta ile committee na ikaletwa katika bunge ikapitishwa. Sasa Mumias East Constituency iko na committee members wa CDF, na mimi tuko na ule mswada ambao iko katika bunge. Mimi nataka niwaassure ya kwamba tuna make sure ya kwamba CDF lazima irudi na ikuwe katika constitution ya Kenya, ili ya kwamba watu wakaendelee, wanafunzi na kila mtu akaendelee kubenefit through that. Na tunasema, mimi tunataka niunge wale wabunge, tumesema ya kwamba hatuta discuss any business in the National Assembly unless the Treasury irelease ile pesa ili ya kwamba watoto wetu wapate bursary na maendeleo ikuje katika constituency level. Sasa tunaungana na wale wabunge na tunaambia Treasury ya kwamba na pia na Senate na pia the county governments ambazo ziko hapa, the Council of Governors, ya kwamba wale civil